Basi. Okay, ni kitu gani ambacho mashabiki zako Zuena hawakifahamu kutoka kwako?
Ya, ni kitu ambacho kifahamu toka kwangu mashabiki zangu kwanza. Kwanza mimi ni bikira, kwanza niwaambie hicho kitu.
Wewe ni nani? Hello, mambo vipi? Naitwa Binti Kigoma aka Shangazi yenu, na leo bwana niko na Zuena, Zuena wa Diamond ambaye amejipatia umaarufu kupitia ngoma ya Diamond ambayo inaitwa Zuena. Zuena bwana alikuwa kimya hapa katikati toka amalize kufanya ile ngoma ya Diamond, lakini baadaye akaonekana tena kwenye ngoma ya Lukamba na leo tuko naye. Habari Zuena?
Ya, safi, nashukuru sana. Mimi niko poa.
Jina lako la kuzaliwa unaitwa nani? Mimi niko poa.
Okay, jina langu naitwa Rachel Elias Mwankenja.
Mkristo Muislamu?
Ya, mimi ni Mkristo.
Mbona huku nawaambia wale wako live kwamba umefunga?
Ah, si unajua mashabiki la kuna ndugu zangu pia wengine ambao ni Waislamu. Ya, ila tunafunga.
Akiwemo na Diamond.
Ya, kama na Diamond, Diamond ni shemeji yangu kabisa. Yaani kila kitu kwangu Diamond naweza kusema.
Okay, tunakuja bwana kwenye maisha yako ya zamani na maisha ya umaarufu sasa hivi ulionayo, ni maisha gani yalikuwa rahisi kwako?
Ah, ase. Maisha ya maarufu ni mazuri. Unajua mazuri kwa ajili ya nini? Maisha ya maarufu mazuri. Unaweza kaenda sehemu yoyote. Kwanza ni rahisi kuaminika na kukubalika hata ukiwa huna kitu mfukoni. Yaani unadhaminiwa, yaani unaonekana, sio nisemeje bado utanielewa.
Yaani ile jina lako tu linakudhamini yani.
Jina linakudhamini, linakubeba. Kuonekana mtu fulani, kufanya kitu na mtu fulani, mtu mkubwa. Unajua Diamond ni mtu mkubwa sana Tanzania na nje ya nchi. Kwanza nikiingia sehemu yoyote kwangu imekuwa ni rahisi. Sio kama zamani nilivyokuwa vile najulikana kwa jina tu la Rachel, si mtu au hawanijui. Yaani wananijua mimi familia yangu au na watu wachache ambao wananizunguka hapo. Lakini maisha maarufu ni mazuri, pia yana ugumu wake.
Hebu tumepata uzuri wa umaarufu, tujue ugumu wa umaarufu.
Ugumu wa maarufu, unajua kila mtu anaamini wewe ukiwa maarufu una hela. Muda wote inaonekana una hela. Na mtu ukimwambia sina kitu, inakuwa ni nyingi, mtu anakuona kama sasa umekuwa mtu fulani, sasa hakujali hata simu upigi, sio nini. Yaani lawama zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo yani maisha sometimes inakuwa ni hata changamoto fulani hata kwa watu wa karibu, mtu kukuamini kirahisi, yani mpaka ujielezee sana yani ndio mtu akuelewe. Kwa hiyo ina changamoto.
So, okay. Sasa hivi unaishi Sinza. Yaani ni kwamba mafanikio ya kuishi Sinza yametokana na nini?
Yes.
Yaani ile Diamond kukupa pesa au kuna michongo mingine umeipata hapa katikati? Kuishi kutoka Mbagala na kuishi Sinza sio kitu cha kawaida.
Yes, ni kweli kabisa. Ila nashukuru Mungu pia, nashukuru sana kwanza nimshukuru sana Diamond. So bila Diamond mimi nisingekuwa hapa Sinza leo. Sasa tunaba kwa ajili ya yani ya nyimbo hii, sio kwa ajili ya watu wengine, mimi naishi Sinza kwa ajili ya nyimbo ya Diamond, kufanya kazi na Diamond ndio watu wengine wameniona. Bila hivyo wasingeniona wale walionichukua leo. Leo nimechukuliwa na watu, mimi niko naishi na watu na mkataba wamechukulia nyumba hapa Sinza. Ni kwa sababu ya Diamond. Kwa hiyo kila siku nitakaa nasema Diamond ese, Mungu ambariki hapo alipo. Yaani nampenda kupita maelezo, hata kupita najipenda mimi mwenyewe. Ninapomuelewa Diamond ni mtu ambaye kushika mkono. Kama ulikuwa na bara lako kwa nini? Mambo mikosi nuksi Diamond akikushika.
Mikosi yote inaondoka Diamond akikushika.
Yaani hata kushike tu hivi bega wewe. Mama umetoboa.
Umetoboa.
Yaani mimi nilikuwa sijaamini pale, ananiambia da, wao ushatoboa wewe. Mimi hata sijashoot hapa video.
Mbona watu wengine wanasema ukishikana mkono hivi tu na Diamond umeisha, yani amekuchukua nyota yako.
Hakuna hicho kitu. Hao watu ni wanafiki, ni waongo, yaani sio niseme kitu gani. Kwanza wamjui, unajua mtu ambaye humjui kumwongea anakuwa sio, wanabahatisha. Ila Diamond ni mtu ambaye ni mtu safi. Kwanza ana imani sana ya Mungu. Sana. Yaani ana imani sana na Mungu.
Mbona wanasema Diamond anachezea sana wasichana watoto?
No. Unajua hao wanaongea hivyo hawajamjua Diamond ni mtu gani. Unajua mtu ukiwa mbali, yaani ukiwa nje ya nyumba, huwezi jua yaliyo ndani ni kitu gani kinaendelea.
Wewe Diamond hajawahi kukutongoza?
Diamond hajawahi. Diamond anaga hizo swaga. Ni mtu ambaye kwanza ni anampenda Mungu sana. Akiwa setting kwenye kazi yake, anataka afanye kazi nyoke eleweke. Ya, sijaona mambo mengine kwake nini. Ingawa tumekaa naye Arusha kama tumekaa wiki si Arusha, tumeshoot ile kazi wiki nzima.
Alienda bila mwanamke kule Arusha.
Yeah. Alikuwa bila mwanamke.
Hata Zuchu hakwenda naye.
Wala alikuwa yeye tu na bodyguard, directors, cameraman, bas.
Basi. Okay, ni kitu gani ambacho mashabiki zako Zuena hawakifahamu kutoka kwako?
Ya, ni kitu ambacho kifahamu toka kwangu mashabiki zangu kwanza. Kwanza mimi ni bikira, kwanza niwaambie hicho kitu.
Wewe ni nani?
Mimi ni bikira. Yaani ninavyosema hivyo mimi ni bikira, sijawahi kufanya michezo aina yoyote.
Twende.
So hapo mwanzo mimi walikuja kujaga watu kibao kwangu kuwa bana mimi nakupenda, si nini nataka nikuoe. Lakini watu wengi vijana, ukiangalia vijana wengi ni wale ambao unajua babaishaji, unakuta mtu yani wababaishaji, yani wanakuja misele misele mingi akiona hapa sio. Nahitaji nipate muda nikae nifikirie mtu gani sahihi kwangu ambaye hata nitakuja kufunga naye ndoa atanioa. Unajua ukishaharibu uhusiano wako.
Wewe umetuambia una mwanaume ambaye sasa hivi amekuapproach, umempenda?
Ya, kuna yule mwanamume ambaye ameniapproach sasa hivi, na sio sasa hivi. Nilikuwa naye muda, ila mambo yalikuwa bado hayajakaa sawa, mama mipango ya familia, wazazi kwangu mimi.
Anaishi wapi?
Yeye yuko Marekani.
Anaitwa nani?
Matiabo ni mkaka mmoja hivi anaitwa Matiabo. Kwa jina kenyewe tu nyama fulani. So ulivyoni approach ile jina, so mimi naitwa Matiabo. Tanzania mwaka juzi, alishakuja Tanzania mwaka juzi.
Wewe umesema bado ni bikira. Una miaka mingapi?
Miaka sio tatizo. Mimi na miaka 19.
Una miaka 19.
19.
Okay. Yaani umewezaje kumaintain kwamba mpaka miaka yote ulionayo utunze bikira yako?
Kila kitu kinawezekana. Ukiwa na imani na uvumilivu unaweza. Mimi nimeweza. Kwa ni uvumilivu tu. So nilikuwa na mtu wangu ambaye nampenda alivyotokea. Ingawa tulikuwa naye kwenye uchumba miaka 3, lakini nikavumilia.
Umeshawahi kuonana naye live?
Nilionana naye mara moja, alikuja Tanzania tukakaa tumekaa, alikaa kama almost kama ilikuwa wiki 2.
Kama Matiabo alikuja Tanzania akakaa wiki 2 na hujawahi kufanya naye chochote, na wakati wewe umesema bado ni bikira na ukasema mchumba wako kutoka Marekani Matiabo alikuja akakaa wiki 2, ilikuwaje hamjafanya chochote?
Yeah. Hatujafanya chochote. Unajua mwanaume ambaye anakupenda kweli hawezi kukimbia kufanya mapenzi. Anaweza akawa ni mvumilivu kwako, kwa kuwa na ndoto yake ni kuwa na wewe. Mimi nitakuwa mke wake. Kwa hiyo kwa hana haraka kufanya twende si fanya hivi fanya hivi, no. Ni mtu ambaye ni mwaminifu sana kwangu, ananipenda. Ndoto yangu mimi na yeye kuja kuwa mume na mke, niwe mke kwake. Kwa hiyo ndio maana nikamwamini pia. Sio mtu ambaye analukaluka, ni kijana ambaye smart, yuko vizuri. Nadhani kama Mungu akipenda utamuona tu. Yeah, utamuona, atakuja tu.
Zuena bwana.
So yani
Zuena bwana anatuambia bado yeye ni bikira na bikira yake ameiweka kwa mwanaume mmoja tu ambaye anaitwa Matiabo. Sasa Matiabo akija sasa hivi itakuwaje?
Yes.
Mtazaga mwana?
Inatamani hata afike leo, maana sasa nimemiss. So mpenzi wangu Matiabo nampenda sana kiukweli. Nampenda, nampenda kingine hakuna.
Yaani kuna utofauti gani kati ya wanaume wa Tanzania na wanaume wanaoishi Marekani?
Yeah, unajua ukiishi nje kwanza akili yaani sijui nisemaje, kufubaa kwa akili. Unajua unakaa na watu ambao wamesoma. Unajua watu wengine wanakaa na ambao hawajasoma, wanakuwa wanakutana na watu wa ovyo ovyo, lakini yule ni mtu tofauti sana. Kwanza hapendi kuongea ongea sana. Mimi napenda mwanaume ambaye hapendi kuongea ongea sana, na anaongea kwa vituo. Ili niongee ili nisiongee. Kuna mipaka. Sio kila kitu tunaongea ongea kachelewa, mimi sipendi mtu wa hivyo. So Matiabo ni mtu wa tofauti sana kwangu, maana nikampenda.
Matiabo ana pesa au ni wa kawaida tu?
Mimi nataka mtu wa kawaida. Hii tutafute wote, afu baadaye aniache. Huyu ana hela zake mama.
Kwa siku sasa hivi una uwezo wa kutumia shilingi ngapi?
Yaani kwa siku mimi sina, unajua mimi sio mzoefu sana kutumia kwa siku hata milioni 5 kwa siku nikatumia.
Milioni 5 kwa siku.
Yeah, kwa siku natumia hivyo inanisaidia. So kama kwa mwezi natumia hata milioni 10. Yeah. Kwa sina, situmii matumizi makubwa.
Zuena.
Yeah.
Hongera bado maisha. Hayo maisha mazuri sana kwa siku Zuena jamani anatumia milioni 5 kwa siku.
Yeah.
Kama kwa siku unatumia milioni 5, kwa mwezi unatumia shilingi ngapi?
Kwa mwezi milioni 10 tu.
Milioni ngapi?
So kwa mimi yani hapo unajua kuna kwa na ndugu wale wanasema bana sio nini, unajua zile.
Yaani kwa siku unatumia milioni 5, kwa mwezi maana yake inakuwa ni milioni 10.
Milioni 5. Milioni 10 tu. Yaani sinaga, yani najiban, yani nafanya bajeti. Unajua maisha ni magumu. Lazima ufanye bajeti kidogo ya pesa, usitumie hela ovyo, ni kuheshimu pesa.
Okay.
So hata mpenzi wangu mara nyingi anatumia pesa. Yeah, anatumia pesa matumizi.
Anakutumia pesa. Kwa kiufupi Matiabo amerahisisha maisha yako pia.
Kabisa. Yaani naye amechangia maisha yangu yawe mazuri. So nang'aa kwa ajili ya kwake. Yeah, napenda kwa ajili yake.
Watu wanauliza unatumia mafuta gani? Nimeona live pale wanauliza Zuena unatumia losheni gani? Mbona unang'aa? Ukawaambia vinagharamiwa ni bei. Losheni yako unanunua kwa shilingi ngapi?
Losheni yangu nanunua 500,000 tu.
Yaani unatumia losheni ya 500,000.
Ya 500,000. Ya mtu anayetaka hiyo losheni, so anza ka DM nikaongea naye nikamwelekeza nikampeleka sehemu ananunua. Yeah, hivyo.
Okay.
Inakuwa ukichukua hiyo kila kitu napaka hiyo tu.
Kwa wiki unaenda saluni mara ngapi?
Sasa hivi kwa wiki mimi naenda kwenda saluni mara moja. Tuseme mara nyingi, so unajua kwa ajili nimenyoa hivi, so naenda kwa saluni kwa mwezi mara 2, mara 3 basi hivyo.
Okay, mtumie ujumbe sasa Matiabo sasa hivi.
Yes, Matiabo, nakupenda sana. Naomba ukirudi Tanzania niletee zawadi nzuri. Nadhani zawadi yangu unaijua. Kitu ninachokipendaga wewe unakijua.
Macho mangapi?
Matiabo. Macho haya unajua napenda nini na nishakwambia baby. I love you so much. Welcome to Tanzania, Florence. Yeah, hivyo yani. Unajua.
Huyu ndo Zuena hanaga mbambamba.
Okay. Yeah, sina mbambamba, so natokea WCB kwa Diamond mnyama Simba. So Hakunaga mkosi pale kwa Diamond. Alafu hamna aliyelogwa pale. Ukienda pale lazima uwe juu viral.
Dula Makabila akasema kwamba nani kalogwa pale WCB, amelogwa nyota akiimba ngoma zake hazionekani.
Aigo, aigo, aigo.
Lava Lava.
Who's Rava? Oh, Rava Lava. Hamna, kila kitu ni wakati wa Mungu ukifika. Wakati wake hujafika bado. So Lava Lava yuko poa, ni mtu mzuri. Kwanza anaimba vizuri. Mambo ya mapenzi maravidavi pale ndio amekaa. Kwa hiyo hajafikia tu wakati naye ataiti sana.
Okay, leo unaona umepiga minyama meupe na kitambaa chake hiki ni swaga na miwani.
Yeah.
Kwa leo umevaa, yani gharama ulizotumia leo kuvaa bei gani?
Yeah. Yeah, ni 750,000, but miwani hii hapa sijapiga kwa miwani. Miwani ninunua 300,000. Niliagiza. Haba nivae kidogo waone unyama fulani hivi, so watu wanapeleka kwamba unyama fulani hivi yani. Yeah, kama hivi. So niliagiza toka USA. Yeah, ni 350,000. Alafu hii scarf nililetewa tu na Matabo, so ananipenda baby wangu, niliagiziwa. Kwa hapa ni 7.5 milioni nimevaa.
Oye.
Simple tu, maisha ya Tanzania.
Nguo bei gani? Nguo 500,000 umesema.
Yeah, 500,000, miwani, viatu, kila kitu jumla ni 700,000.
700,000. Okay, hongera sana.
Yeah.
Neno moja unaweza kumwambia Diamond sasa hivi.
Diamond Simba mtu mzuri sana. So Diamond nakupenda, Mungu akulinde sana sana. Ramadhani njema, Mungu akubariki wewe na familia yako. Diamond nakupenda sana. Miaka 100 kwako baba.
Amina. Oh, kabla hatujamaliza turudi, tuliona ulienda kwamba umesaini.